Mbio za sakafuni huishia ukingoni, ndivyo wahenga wanavyosema, lakini siku zote hakunaga safari inayokuwa nyepesi. Ndicho kipindi ambacho wanapitia wana Msimbazi, wana Lunyasi, wanaondoka na ushindi wa mabao 3 katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro, lakini furaha ipo katika mioyo yao. Mimi ni Shisko Jeyara Kisarawe Finest, ninaye Salum Mnolela. Mnolela, mambo vipi?
Shwari vipi ndugu yangu?
Fresh, uko poa?
Kama kawaida mzee.
Mzima?
Mzima kabisa.
Naona tabasamu pana.
Bwana, tumetoka kuangalia burudani bwana.
We ni nyekundu au kijani?
Mimi nyeupe.
We nyeupe, manake walopoteza 3.
Tumefungwa leo.
Mmefungwa 3. Tuhamie kwa wana Msimbazi bwana Simba, wakiwa bado wana mbio za nafasi ya pili, lakini matumaini ya kutaka ubingwa wa NBC ambao wameupoteza kwa miaka 4 yakiwa bado yapo, lakini wanalala katika njozi ambazo wanaona kukucha kwake kunachelewa, kwa sababu kila wanavyopiga hesabu Yanga adondoshe ndo anazidi kuendelea. Kwanza tuutazame mchezo wenyewe ulikuwa namna gani kwa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar?
Kiukweli ilikuwa mechi nzuri sana.
Ndio.
Hata Mtibwa pia wamecheza mechi game poa sana kama umeangalia mechi.
Ndio.
Hawakuwa timu ambayo tunasema wanapaki tu basi.
Ndio.
Yaani walikuwa wanapishana na Simba.
Ndio.
Kuna nyakati na wao tuko naona kina Mayele wanaenda wanakosa nafasi, golikipa Kasari amefanya sana kazi. Mayele usije ukashangaa ni bwana mdogo mmoja anaitwa Kasimu Hamis aka Mayele.
Na aka Mayele.
Mayele mtu anaweza tukamchanganya kwa Mayele tena yuko Mtibwa.
Ndio. Yuko Mtibwa.
Umeelewa? Kwa hiyo Mtibwa waliingia na approach nzuri sana ya game, walicheza vizuri sana mechi ya leo.
Ndio.
Walipishana vizuri sana na Simba. Sasa tatizo moja tu ambalo limewagharimu, issue sasa ya quality, ubora wa mchezaji mmoja mmoja.
Ubora.
Unajua unaweza kana ikawa mbinu ya mwalimu ikawa safi, lakini vitendea kazi ndio ikawa shida.
Ndio. Vikakuangusha.
Sasa Mtibwa vitendea kazi ndio vimemwangusha mwalimu, ila wachezaji wamecheza vizuri sana. Ukiangalia timu inavyopanga shambulizi, inavyopanga hapa kwenye kutengeneza, kwenye kumalizia, maeneo yote matatu ya kiwanja, la kutengeneza, la kupanga, kutengeneza na kumalizia, kote walikuwa hapa kwenye kupanga, kutengeneza palikuwa sahihi, hapa kwenye kumalizia ndo kulikuwa kuna shida.
Ndio. Na kumalizia. Ndio. Kulikuwa na shida.
Sasa Simba walikuwa kwenye kupanga safi, kutengeneza safi, kumalizia pia safi, ndio maana wamepata goli.
Ndio. Ndio. Tatu.
Umeelewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Sasa wao Mtibwa, kwa nini kwenye kumalizia ndo kulikuwa shida? Kwa sababu ya quality ya wachezaji wao. Akina Mayele unaosema wakiwa kwenye mechi zetu hizi za huku mtaani, anaweza akakwambia mimi bwana utanilipa nikishafunga, na anafunga.
Za kawaida. Kila goli 50.
Na Mayele akikwambia kila goli 50 usikubali. Mwambie tu bwana wewe cheza, mimi nakulipa hela yako hii. Kwa sababu kuna siku kuna mchezaji alisha kusema hivyo, kila goli laki, afu watu wakasema hawezi kufunga.
Nitakupa 150,000.
Half time tukashafunga goli 5, watu wakaambizana bwana mtoeni huyo.
Bwana sababu
Anamaliza akiba. Ndio wenye timu anataka atolewe tena striker.
yule yule anawafungia mabao.
Anawafungia magoli.
Hawataki.
Kwa hiyo kwenye swali lako ni hivyo. Leo Mtibwa pia mimi nilienjoy the way ambavyo alicheza, walitupa game. Yaani ni mechi ambayo kama ingekuwa imekaa peke yake watu hawadili sana labda na mechi ile nyingine pia, kwa sababu yani tungeipata siku ya peke yake watu wangejua hiki ninachokisema na watu wangeenjoy sana mpira, kwa sababu mimi nilikuwa naona kile wanachokifanya, lakini unajua na huku nako uchungulie, lakini nilikuwa naona Mtibwa amecheza vizuri mno, japokuwa wamepoteza.
Ndio. Ndio, unataka uchungulie.
Simba kucheza vizuri hiyo tumeshazoea.
Ndio.
Simba sasa hivi kucheza vizuri sio story tena. Yaani story itakuja Simba akicheza vibaya, ndio tutasema Simba bwana leo kacheza vibaya.
Ndio.
Performance ya Chama kama kawaida, piga sana mwingi.
Ndio. Wakina Maema.
Maema sijui Selemani Mwalimu kafunga bonge moja la goli leo.
Mimi hapo hapo Mnolela nataka Tuwatazame watu wawili ama watatu katika kikosi cha Simba. Mtu wa kwanza tumtazame beki ambaye tangia msimu ulivyoanza, Rushine De Reuck, miongoni mwa majina ambayo yanaimbwa zaidi ndani ya kikosi cha Simba, huwezi ukakosa kulitaja jina lake. Leo anafunga penalti yake ya pili mfululizo na staili ambayo mashabiki wa Manchester United wanamuona nayo sana Bruno Fernandes. Tuseme sasa ni mwalimu Steve Barker amehamisha majukumu yote ya mpigaji penalti kwa Simba na kumkabidhi Rushine De Reuck.
Kabisa mechi ya pili mfululizo penati anapiga yeye. Mwanzoni alikuwa anapiga mwalimu akapoteza, kuna kati Chama pia.
Ndio.
Sasa mpiga penati mwalimu hujua anamchagua yeye.
Ndio.
Alafu inategemea na kwenye mazoezi, kwa sababu ujue mwalimu ana lazima awe na session ya kupiga sometime ya kupiga zile penati.
Ndio.
Kwa hiyo penati mazoezi, nani mpigaji wake mzuri. Kwa hiyo inawezekana washambuliaji wapo viungo, akaona huyu defender ndo anapiga vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo yule obvious mwalimu atakuwa ndo kamchagua apige, na anapiga vizuri, tunaona kabisa anapiga penati nzuri.
Ndio. Kimahesabu ya michezo msimu huu mpaka unamalizika, Simba amebakisha michezo mitatu. Michezo miwili ya ligi kuu ya NBC, lakini mchezo mmoja wa fainali dhidi ya Azam FC wa CRDB Bank. Kitu kizuri ama mtu ambaye nataka tumuelezee katika hiyo kuelekea hiyo michezo mitatu ni Anicet Oura. Ametoka katika majeraha, leo ametoa asisti, lakini leo amefunga goli. Kiwango cha Anicet Oura leo na kuelekea hiyo michezo mitatu ndani ya Simba kinatoa taswira gani?
Mimi kwanza Anicet, mimi ni mshabiki wake. Ni mtu ambaye namkubali sana.
Ndio.
Sana. Yani the way ambavyo anacheza. Mimi napenda sana mchezaji ambaye sio mbio tu au kila anakwenda anakwenda. Mimi mtu ambaye anachukua mpira, anapasia wenzake, anakaa nao, yani ni mtu ambaye anajua sana mpira.
Ndio.
Kwa hiyo hiki alichokifanya leo mimi sijashangaa kwangu. Na nafikiri huyu tu kidogo majeruhi hapa yanamchukua chukua ndio inakuwa shida.
Ndio.
Na kama tulivyosikia hata huko alikotoka ilikuwa katika moja ya changamoto yake ni majeruhi.
Ni majeruhi.
Lakini Anicet kama anapatikana fit kwenye kikosi cha Simba, mimi kwangu kwa ubora wake, yani ukitoa Chama yeye ndio kwangu mimi, yani kwa ubora wake, yani akiwa fit hana tatizo lolote kwenye akili ya mpira, umeelewa vizuri, utaalamu Anicet, yani ukitoa Chama anafuata yeye.
Kwa ubora wake. Ndio. Ndio.
Sababu sio mchezaji ambaye mambio mambio, sijui akute sijui kakimbia sometime kama kina Mpanzu kwa kibuyu, mara kapiga.
Anse. Wakina Libasse.
No, Anicet pa kupiga atapiga.
Ndio.
Hapa sipigi atapasia. Hapa nakamua atakamua. Ni mtu ambaye ana maarifa mengi sana ya mpira. Kwa hiyo mimi kwangu Anicet kama anakuwa fit, hana majeruhi, mimi kwa hata pale Simba ndo nasema ukitoa Chama yeye ndo mtu ambaye anafuata.
Ndio.
Kwa hiyo mimi alichokifanya leo wala sishangai, issue tu ni majeruhi tu ndo anamuandama.
Inawezekana nafasi ndiyo kitu ambacho kinamsumbua sana katika kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Kwa michezo ya hivi karibuni hajawa na mwendelezo mbaya. Selemani Mwalimu leo ameingia, amefunga bao walau kwa uchache. Selemani Mwalimu, Steve Barker ampe nafasi ama yeye mwenyewe ajitathmini vizuri ili mradi aaminiwe ndani ya kikosi cha Simba.
Mimi binafsi kwanza mimi niko tofauti sana na watu wengi pengine. Mimi naamini Selemani Mwalimu mshambuliaji mzuri sana. Mimi naamini hivyo. Kwangu.
Kwa mtazamo wako.
Naamini bonge moja la mshambuliaji wa kizawa. Mimi Mwalimu nachoamini kama angekuwa anapewa, yani akipewa nafasi ya kucheza mara kwa mara, mara kwa mara, tutakuja kumtengeneza, atakuja kuwa mshambuliaji bora sana kwenye nchi hii. Yaani kwa Simba na taifa kwa ujumla. Kwa sababu mchezaji ili uwe bora inabidi upate nafasi ya kucheza.
Ndio.
Yaani ukikosea kesho unacheza tena, unakosea kesho unacheza tena, mwisho wa siku utarekebisha.
Ndio.
Hasa hasa hiyo nafasi ya mbili. Nafasi ya golikipa na nafasi ya ushambuliaji. Inahitaji ucheze mara kwa mara ili upate hiyo momentum kama mshambuliaji ya kufunga, kwa sababu utakapokosa kesho baadaye ukipata tena nafasi kama ile huwezi tena kukosa.
Ndio. Ni kweli.
Unajua ulikosea wapi, utafunga.
Ndio.
Ndio golikipa vile vile. Sasa kama leo atakosa afu utamtoa baada ya mechi 3 4 acheze, atakuja kucheza nyingine kesho atapata tena nafasi atakosa tena.
Atakosa, ndio.
Lakini huyu akiwa anacheza mara kwa mara, mara kwa mara, Mwisho wa siku atapata momentum, ataingia kwenye game, atakuwa anafunga tu kama vile kumsukuma mrefu. Kwa hiyo mimi kwangu mwalimu nafasi ndo apate, ila sio striker mbaya.
Ndio.
Mimi kwangu namuamini sana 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 katika washambuliaji ambao mimi kwangu nawaona bora mwalimu yupo.
Mimi nikwambie tu bwana Mnolela, wana JM miongoni mwa vitu ambavyo wanafurahia ukiwemo na uchambuzi wako, kwa sababu wewe nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe kama ulivyokuwa ndugu yangu Saidi Tuntu pale nyuma ya kamera.
No. Kweli eh?
Kweli kabisa.
Basi mimi mwenyewe nashukuru sana. Nashukuru bwana. Mimi kuna kuta mtu mwingine tu, mbona mimi nimesema bwana jana Yanga anashinda leo. Sema wala na Yanga sio kashinda bwana.
Hivi unatamani Mtibwa kuwaona msimu ujao?
Mtibwa. Kuswali nikisema kutamani ni sio muongo. Kwa sababu mimi wale yani sina vinasaba nao vyovyote vile.
Ndio.
Kwa hiyo kama kwa juhudi zao wabaki, ila kama juhudi zao zitakuwa hazipo washuke tu.